Bwana Mnandi, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu.
Mnyama umemuona?
Mnyama nimemuona ameunguruma vizuri tu.
Matarajio 25 26 ni yapi?
Matarajio 25 26, heshima yetu kurejea Msimbazi.
Wewe.
Ya ndio matarajio. Hata ukiona tajiri anafurahi, heshima yake mataji kurejea Msimbazi. Hakuna kitu kingine. Lakini hatutorejesha mataji yetu kwa maneno.
Bwana.
Mataji yatarudi kwa vitendo vyetu wenyewe. Lazima tupambane ndio mataji yarejee. Lakini tusipopambana, tusipoweka umoja, tukaendelea kupigana mawe wenyewe kwa wenyewe, bado tutaendelea kupiga mark time.
Bwana, kwanza kabla tujaendelea mbele na tamasha, uongozi bodi limebadilishwa, umeibariki?
Bodi ile ndio tulikuwa tunahitaji. Wale walioteua utajiri wote wametoka upande wetu, asilimia kubwa. Swedi Nkwabi ndio alikuwa mwenyekiti wa Simba. Tunachukua ubingwa mara 4. Yeye alitawala mwaka wa kwanza, wa pili akamwachia Mzee Kaduguda akamalizia misimu iliyofuata 2021 akaingia Mangungu na Juma Mkamia, yeye akapita ndio akaingia kwenye utawala wake. Hatujapata tena ubingwa mpaka sasa tunavyozungumza, lakini kwenye utawala wa Swedi Nkwabi na Mzee Kaduguda tumechukua ubingwa mara 4. Kwa hiyo naamini utawala ule.
Kratus Magoli anasema msimuni mwendo wa moto.
Maneno hayaumbi na maneno hayajengi. Yeye anasema mwendo wa moto, alikuwepo kwenye ushauri ndani ya Simba pamoja kuwepo kwenye bodi. Lakini kipindi Simba anachukua ubingwa back to back, yeye alikuwa CEO wetu mpaka anakuja kumwachia Senzo, Senzo anatoka anakuja Babla. Lakini binafsi alikuwepo Simba. Binafsi alikuwa kama mshauri, lakini ameingia kama mwenyekiti wa bodi. Naamini inawezekana kwa cheo chake na kwa uweledi wake anaweza kwenda kusimama akaweka Simba kwenye njia kuu.
Bwana, umeiona Simba, baadhi ya wachezaji umewatazama. Wachezaji wawili au watatu Mnandi ambao umesema hawa tumesajili, hawa wanakwenda kutupa Simba ya utofauti.
Binafsi mimi wachezaji wote nimewakubali leo. Nikisema nimchague fulani na fulani nitakosea. Sawa, ila wote nimewakubali. Rushaina nimemkubali, sawa. Alassane Kante nimemkubali, sawa. Na yule Nabi Kamara nimemkubali, anapiga kushoto anatemea kulia. Kwa hiyo binafsi tumesajili wachezaji.
Bwana Abdulrazak Hamza na Kibudi viwango vyao umevionaje?
Viwango vyao viko bora. Yaani bado viko bora. Yaani viko kama ndo kwanza tumeanza msimu wa msimu uliopita. Yaani naona wako kwenye daraja kubwa. Mimi naamini huu leo kama mtego, kwa sababu tuna kazi ya tarehe 16.
Bwana, mpeleka hizi salamu tarehe 16 bwana.
Mechi ya leo tumecheza mpira fulani hivyo kuenjoy enjoy, sio mpira wa kazi.
Wewe.
Yaani ile kuonyesha hawa wamo. Weti wazungu wamo, wazungu bwana wamo. Yaani wazungu wamo. Kwa hiyo wasijue kwamba mechi tuliyocheza leo wakahisi kwamba ndio tarehe 16 utapigwa mpira huu. Wajiandae tarehe 16 inawezekana cha 77 kikarejea.
Kipiko.
Kile cha mzee Kibadeni kupiga triki. Sawa, so alipigwa goli 6, goli la 7 refa aliondoka na maana alikula 7 ile 77. Sasa hii tarehe 16, sawa, mwezi wa 9 wanaweza kwenda kula zile goli 6.
Wanasema nyi furaha yenu kama hivyo kwenye jezi na Simba Day, baada ya hapo mnaanza lawama kwa uongozi.
Asalawama kwa uongozi, kama uongozi haufanye vizuri kwani haulaumiwi? Wao wameongopea simu yao na thamani ya bilioni 100.
We.
Na saluti wamepiga walikuwa kwenye mkutano Superdome.
Kwani haina hiyo thamani?
Hawa wewe. Watu kulala wenyewe wana kodi. Kiwanja cha mazoezi hawana. Gofu wamepewa lile pale, eti wewe unasema wana gorofa. Eti kozi mbili gorofa lile sidungu la kuwekea chakula lile. Lile gorofa lile. Wewe wacha waongopewe tu. Mimi nakuahidi, msimu wamechoma jezi. Hawa kuchoma jezi. Makombe wanayo yote, wametufunga mara 5 mfululizo. Jezi hawajachoma. Sasa sio kuchoma jezi. Sasa tunasubiri kulichoma lile gofu. Na wenyewe wameenda mbali, wamesema wanataka kichwa. Sasa sisi leo tumevinoa vichwa vyetu.
We.
Tumeshavinoa sasa hivi vikali.
Kabisa.
Bado siku chache tu, wiki moja tu.
Muwape.
Wape watakula chuma. Mimi nakwambiaje, hiyo siku hicho kichwa kinakuwa kama cha treni kukibeba hicho. Walete forklift. Sio wao.
Wajipange.
Mimi nakwambiaje? Wanaweza kwenda kulivunja lile gofu lao. Mimi nakwambia wamepiga saluti pale. Zile saluti wataenda kumkimbiza engineer, atakimbia mapema sana.
Salu uwanja ugofu vipi na wakati wanashusha uwanja kesho kutwa?
Uwanja wapi babu? Engineer mwaka wake wangapi? Si ndio mwaka wake wa mwisho? Leo anakuja na slogan hiyo hiyo ya uwanja. Akati kasema msimu wake wa kwanza angejenga uwanja, swimming pool, hosteli, gym, viko wapi? Sasa hizi anakuja na mfumo. Mimi mwakani nachukua fomu. Mwakani si uchaguzi.
Wapi?
Jangwani naenda kutetea ndugu zangu wanateseka. Wanaongopea thamani yao na thamani ya bilioni 100. Maana wanasema Mzize hawezi kumuuza, wao sio akademi. Aziz Ki walimtoa bure. Wakati wanamuuza Aziz Ki wao walikuwa nani? Akademi. Hao walikuwa nani? Yaani wanaongopewa ongopewa tu. Hasa mimi nimechoka kwa uongo. Engineer muda wake kuongoza umeisha.
Lakini haya yote tarehe 16 ndio utawaambia.
Amalize mwaka wake huu. Tarehe 16 kwani wao wanatufungiaga uwezo uwanjani? Si yule kigogo wao serikali kwani katajwa? Yule kigogo akitajwa ndio masuala kutufunga atakuwa hayapo. Kigogo bado yupo mpaka leo hajatajwa.
Kila la heri Mnandi.
Asante sana.